Diamond Platnumz amefanya mahojiano na DW, mahojiano ambayo yamefanyika kipindi hiki alivyokwenda huko nchini Ujerumani kwa ajili ya kutumbuiza kwenye show ambayo hata hapa SNS uliona tumefanya coverage, tumezungumza na baadhi ya watu ambao walishuhudia hii show, lakini pia kwenye page yake ya Instagram aliweka namna ambavyo vibe ilikuwa, kuna video ipo inaonyesha performance na vitu vingine. So ni show ambayo imefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa kwenye interview hii ameulizwa mambo mengi sana na amejaribu kuyajibu kwa kila kitu ambacho pengine alipaswa kutolea ufafanuzi ama aliulizwa. Moja ya vitu ambavyo ameulizwa ni sababu ya kujiita Dangote. Tumemwona Diamond mara nyingi sana akijiita Chibu Dangote, na pengine kama alishawahi kusema au hakuwahi kusema sababu ya yeye kujiita Dangote. Watu tunafahamu kwamba Dangote ni tajiri mkubwa sana mwenye asili ya huko nchini Nigeria. Sasa Diamond ameeleza kwamba sababu ya kujiita Chibu Dangote, anasema kipindi anakuwa kwa sababu jina lake ni Nasibu Abduli, so alikuwa anashindwa kuitamka ile Nasibu wakati akiwa mtoto, so akajikuta akitaja Chibu Chibu, unaona. Kwa hiyo alivyokuwa mkubwa sasa ikabidi aitumie ile Chibu ambayo ikimaanisha Nasibu kama ambavyo alikuwa anajiita utotoni, lakini akataka kuweka pale ajiite labda Chibu the Don, Chibu ambaye atakuja kuwa na mihela ama Chibu tajiri. Sasa the Don ni kama imetumika sana, akaamua kuchukua neno Dangote ili kumaanisha pesa ama tajiri. That's why akaamua kujiita Chibu Dangote. Lakini pia ameulizwa kuhusiana na jina lake pendwa katika majina yote ambayo anajiita kati ya Simba, Chibu Dangote, Nasib, Diamond Platnumz na mengine mengi. Akasema kwamba jina pendwa kwake ni Simba kwa sababu Simba ni mnyama ambaye yuko aggressive sana, akitaka kuwinda na winda kweli kweli, na akitaka jambo lake liwe litakuwa, na ni mnyama ambaye yuko strong, ana nguvu sana, king of the jungle, au sio? Sasa ameeleza sababu ya kwa nini pengine analipenda hilo jina na ndio jina lake pendwa katika majina yote ambayo anayatumia. Lakini ameulizwa kuhusiana na record label yake ya WCB Wasafi, sababu ya kwa nini aliita Wasafi. Nadhani hiyo inafahamika sana. Wasafi kama lilivyo neno lenyewe ni watu wasafi, clean people, au sio? Kwa ameeleza hiyo ndio sababu kubwa ambayo ilifanya aite lebo yake jina hilo. Lakini pia amezungumzia kuhusiana na wasanii ambao amewasaidia waliopita pale Wasafi, aliwasign wawili wamekwisha toka, watatu of course pamoja na Rich Mavoko. Hapa anamzungumzia Harmonize, Richard Mavoko pamoja na Rayvanny. Ingawa hajawataja kwa majina, lakini anasema kwamba record label yake ilianzishwa ama alianzisha kwa lengo tu la kuwashika mkono vijana wengine ambao wako mtaani wanapambania ndoto zao, na kiukweli amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu anaona hajatengeneza tu wasanii bali ametengeneza mashujaa wa ukweli, anawaita superheroes, ambao nao sasa hivi wamekuwa ni role models kwa watu wengine, yani wanatazamwa kama kioo kwa watu wengine, na wao pia anategemea kuona wakiwashika mikono vijana wengine. Ndio hicho kitu ambacho tumeona kwa wasanii kama Harmonize tayari na wasanii wake amewashika mkono watu wengine, lakini pia Rayvanny ana msanii mmoja na tunaamini pengine ataongeza wasanii wengine kupitia lebo yake ya Next Level. Sasa anasema kwamba lebo yake haijatengeneza tu wasanii bali imetengeneza superheroes. Swali lingine ambalo aliulizwa ni kuhusiana na kolabo gani ni pendwa kwake katika zote ambazo zimetoka, yani nyimbo ambazo amewashirikisha wasanii, ni wimbo gani pendwa kwake? Akasema nyimbo zote ni pendwa, yeye huwa hafanyi tu ama hatoe wimbo ambao haupendi, so mpaka umetoka basi ni wimbo ambao anaupenda sana. Kwa hiyo ni ngumu kidogo kujibu kuhusiana na kolabo gani pendwa kwake, lakini amesema ana nyimbo nyingi sana ambazo amewashirikisha wasanii wakubwa wa ndani ya Afrika na nje ya Afrika ambazo bado hazijatoka mpaka leo hii. So kama ufahamu, kwenye package ya Diamond kama kwenye stock ya Diamond tayari kuna hizo kolabo kubwa ambazo anasema bado mpaka leo hazijatoka, na yeye sio mtu wa pressure. Anasema kuna muda hata wasanii wakubwa ambao wamewashirikishwa wanampigia simu kumuuliza vipi, mbona hizi ngoma hazitoki? Anadai kwamba maybe kuna muda inabidi kidogo akae afikirie ngoma zinatokaje na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hana wimbo wowote pendwa kwa sababu zote anazozifanya yeye anazipenda na ndio maana anazitoa kwa mashabiki wake. Lakini ameulizwa pia kuhusiana na masuala ya kuoa. Hapa ndipo ambapo nadhani mashabiki zake na watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni lini pengine Diamond Platnumz ataingia kwenye ndoa. So anasema kwamba mwanzoni alijibu akisema kwamba hatarajii kuoa anytime soon, yani hivi karibuni, kwa sababu anaamini Pengine akioa ataacha kuwapa mashabiki zake mziki mzuri. Akaulizwa, unadhani pengine unaweza ukadestroy career yako ama ukaharibu career yako kwa kuingia kwenye ndoa? Akasema yes, nimeona hilo kwa marafiki zangu. Lakini mwishoni ni kama akaweka kama ilikuwa ni utani, akasema kwamba ataoa anytime soon. Lakini ukiangalia kwa Diamond Platnumz ambaye tumemshuhudia kwa kipindi hiki cha kwenye maisha haya ya mahusiano, unaona kabisa hana plan maybe za kuoa hivi karibuni. Ndio hicho kitu ambacho amejaribu kukionyesha hapa kwamba anaamini pengine akioa itamvuruga kidogo na ataacha kuwapa mashabiki zake mziki mzuri. Ingawa mwishoni akaja ku correct akisema kwamba you never know, inaweza ikatokea anytime soon, muda wowote ukajikuta pengine umeingia kwenye ndoa ama akajikuta ameoa. So ndo hivyo, kama ulikuwa na swali la kujiuliza Diamond Platnumz anaoa lini, hayo ni majibu ambayo ameyatoa kupitia interview hii ambayo ameifanya na DW. Lakini ameulizwa kuhusu masuala ya kuwa na watoto. Wanamuita Father Abraham, ana baba wa mataifa, ana watoto kwenye nchi nyingi sana, anzia Kenya, Uganda na Tanzania mpaka sasa. Akaulizwa ni kweli una watoto kila nchi? Akasema sio kweli, lakini kitu ambacho wanafahamu ni kwamba walitumwa ama wanaume tumetumwa kuja duniani ama binadamu tumetumwa kuja duniani kuijaza dunia. Ndio hicho kitu ambacho anakifanya. Ilikuwa ni kama utani, lakini utaona ni kama utani ambao unaendana na ukweli, kwa kuwa Diamond Platnumz tayari ana watoto na wanawake katika hizo nchi tatu ambazo nimekutajia hapa, Tanzania, Kenya na Uganda pia. Lakini akaongea kitu kingine kwamba yeye huwa hazai na mwanamke ambaye hajaingia naye kwenye mahusiano ama hajaspend muda mwingi. So mpaka ukiona amezaa na mwanamke, basi huyo mwanamke alimpenda na walikuwepo kwenye mahusiano kwa kipindi kirefu. So hakunaga mimba za bahati mbaya kwake. Yani ukiona amempa mtu ujauzito, basi ni mtu ambaye alikuwa ameona anafaa kuzaa naye mtoto. So ni miongoni mwa vitu ambavyo Diamond Platnumz amevifafanua ama ameelezea kupitia hii interview hii. Akaja kuulizwa kuhusiana na changamoto ambazo anaziona kama mwanamuziki ambaye amefanikiwa kutoka hapa Tanzania. Akaeleza vitu vingi sana, lakini kikubwa anasema kwamba industry ya muziki haina shukurani. Hata ufanye nini, utafanya mengi makubwa, utaiwakilisha nchi yako kwenye mataifa mengine, utasaidia watu, utafanya vingi sana, lakini bado hautaoneshwa shukurani ama industry haitakupa shukrani, ungrateful, yani industry haina shukrani, au sio? Ameeleza hicho ni kitu ambacho pengine kwake ni kama changamoto kubwa sana. Anasema kuna muda unakuta unatukanwa, unasemwa vibaya bila hata kujua kosa lako ni nini umefanya, au sio? Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo amejifunza na anasema ni changamoto kwa wasanii wote wakubwa kwenye industry tofauti tofauti. Pale unavyozidi kuwa mkubwa, unavyozidi kupanuka na kuwa giant, basi ndo hivyo tena negativity ama mambo mengi mabaya yanakuwa yanakudondokea, majumba mabovu yote yanakuwa yanakuangukia wewe. So ni kitu ambacho amekisema kwamba industry ni kama haina shukrani, hata ufanye mengi makubwa bado tu utasemwa vibaya, utatukanwa na vitu vingine kama hivyo. Akaja kuulizwa kuhusiana na masuala ya vitu hapa, alikuwa kwenye hiyo picha unavyomuona hapo amevaa madini mengi sana hapo, almasi zimeanguka kifuani, kwenye mikono, kwenye meno pia, na ni hela nyingi, sio hela ndogo. Akaulizwa kuhusiana na gharama za hivyo vitu ambavyo amevivaa hapo, vitu vya thamani, akasema kwamba vina kosti robo ya milioni dola. Sasa utaelewa ni hela nyingi sana, milioni dola unazungumzia ni bilioni 2. Sasa robo ya bilioni 2, imagine ni shilingi ngapi? Ni hela nyingi sana. Kwa hiyo ndo hela ambazo anasema amezivaa kwa haraka haraka kwenye hiyo picha, kwa maana ya hizo chains, lakini pia hivyo vidani ama vitu ambavyo amevaa mikononi na shingoni pia, vyote kwa ujumla wake amekadiria maybe vinaweza vikawa vina kosti robo ya milioni dola. Akaongea kitu kingine kwamba kama msanii unajua ni vizuri kujipambanua kama hivi, kuibrand, kuitengeneza brand yako kuwa kubwa kwa kujiongezea thamani, na ndio maana ametoa mfano pia hata magari ambayo amenunua Rolls Royce, akisema kwamba ilimkosti hela nyingi sana, zaidi ya mamilioni ya madola huko, na akasema ni kitu ambacho kilimfanya pengine agombane na Mama Dangote, mama yake akimwambia mbona unatumia hela nyingi sana kununua gari tu, kwa nini unafanya vitu kama hivyo? Akasema natakiwa kufanya hivi kwa sababu lazima niongezee thamani brand yangu ili Hata mtu anavyoniita kwenye show basi ajue sio kinyonge, lazima nilipe hela nzuri ili niweze kutokea ama ni perform kwenye show yoyote ile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ameviongea, lakini la mwisho ambalo ndo kubwa, anasema kwamba tayari amekwisha nunua private jet yake ambayo alikuwa ameizungumza kwa miezi kadhaa na ilikuwa ni dream yake kununua ndege yake binafsi. So kwenye interview hii mwishoni kabisa, though hakupewa muda kufanua pengine amenunua itakuja lini Tanzania ama ikoje na vitu vingine, lakini amethibitisha kwamba tayari ameshanunua private jet yake ama ndege yake binafsi. Ni kitu ambacho kimekuwepo na amekizungumza kwa muda mrefu sana. Nakumbuka hata meneja wake Salam Mendes alishawahi kuongea na aliandika pia akizungumza kuhusiana na masuala haya ya private jet kununuliwa. So tayari Diamond Platnumz anasema kwamba amekwisha nunua ndege yake binafsi, au sio? So ndo hivyo, kama uliiona interview hii, kwa sababu ni interview ya Kiingereza na ulikuwa labda umepitwa na haya ambayo Diamond Platnumz ameyazungumza, kwa kifupi hiyo ni huo ni ujumla wa yote ambayo Diamond Platnumz ameyasema ama ameulizwa na kuyajibu kupitia interview hii ambayo ameifanya na DW. Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.